Baada ya kazi kubwa aliyoifanya Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Hai na kuweza kufichua uwezekano kuwa nchi hii kulikuwa na uhujumu usio kifani wa utengenezaji wa noti bandia na kuziingiza katika mzunguko wa fedha za nchi, hatua mbalimbali zilichukuliwa. Benki Kuu ilichukua hatua zake kuhakikisha kuwa tunaanza kudhibiti kwa kulinda hizi noti bandia kwanza zisiingie kwenye benki zetu, na kama zinaingia kwenye benki zetu ziweze kutambuliwa na kuondoshwa katika mfumo. Lakini wakati huo huo wenzetu vyombo vya dola nao waliingia katika vita hii, waliingia kazini na kuanza kuhakikisha kuwa upelelezi unafanyika na wote wanaohusika wanakamatwa. Lakini bado vile vile Benki Kuu kwa kushirikiana na polisi itaanzisha kampeni maalum ya kuelimisha wananchi ili waweze kutambua pale ambapo pesa haramu imetumika, na tunajua watu hao wanatumia njia gani kuweza kuingiza pesa haramu katika mzunguko. Hili ni kosa ambalo adhabu yake ni kubwa, na kupatikana na noti haramu ni kosa ambalo halihitaji ushahidi zaidi ya kukutwa na noti haramu. Manake wewe unayepatikana na noti haramu, baada ya hapo unapaswa tu uchukuliwe hatua za kisheria na ufungwe. Kama nilivyosema, adhabu ya kifungo kwa mtu anayetengeneza pesa haramu ni adhabu ndogo sana, ni adhabu ndogo sana. Kwa hiyo wakati elimu inatolewa, na tahadharisha kuwa wananchi wahakikishe kuwa hapatikani na noti haramu, maana pale atakapopatikana hatua kali sana za kisheria zitachukuliwa. Na ni vizuri kuwa tuanze kujadiliana sasa hivi kuhakikisha kuwa adhabu ama udhibiti wa watu wa aina hiyo unakuwa mkali zaidi, na uweze kuhakikisha kuwa wengine waliofikiria kuingia katika uhalifu wa aina hiyo waache kabisa kuwa na mawazo ya kuingia katika uhalifu wa aina hiyo.